Ndugu mtangazaji na ndugu wasikilizaji, habari kubwa ambayo naileta kwenu hapa redioni ni juu ya utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Mbunge Deo Mwanyika aliyoitoa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 2023, wakati mimi kwanza naendesha baraza la kwanza la maendeleo la kata ya Njombe mjini katika kikao kilichofanyika pale Shipo. Wakati alipokuja pale tulikuwa na wahudhuriaji kwenye mkutano kati 100 hivi na 150. Kwa hiyo hotuba alitoa Mheshimiwa Deo kwamba anataka Njombe mjini hapa barabara zote ambazo hazijawahi kufunguliwa tangia uhuru zifunguliwe. Na aliahidi kwamba atakwenda kutafuta mitambo ya kutengeneza barabara, na akishatengeneza atakuja Njombe kuweza kukarabati barabara zote. Na niseme tu wananchi, Mheshimiwa Deo Mwanyika ametekeleza ile ahadi yake. Leo hii tarehe 26 greda litaingia hapa saa 3 hapa maeneo haya ya Radio Kings kwa ajili ya kuelekea kule Kambarage ambako itatengeneza kilomita 2 za barabara, itafungua barabara kilomita 2. Kitoka pale itakwenda mtaa wa Idundilanga, itafungua kilomita 1, itakwenda mtaa wa Sido, itafungua magreda itafungua kilomita 1, itakwenda pale Buguruni watafungua kilomita 1, watakwenda Kuivaha kilomita 1, watakwenda Mgendela kilomita 1, watakwenda Posta kilomita 1, National Housing kilomita 1, Kihesa kilomita 1. Kwa hiyo ni mbunge ambaye hataki mchezo.
Hivi kwa mfano tukipima kilomita 1 ya barabara kuu kwa mfano, tuanzie wapi mpaka wapi tujue kwamba urefu ule ndio kilomita 1?
Yaani kilomita 1 ni kwa mfano kutoka hapa redioni inafika mpaka NBC.
Kule chini.
Kule chini.
Sasa tuchukue ile barabara kuu, yani ile, kwa hiyo tuanzie NBC mpaka wapi? Mpaka njia panda magereza.
Ndio, NBC.
Okay.
Kwa hiyo kwa kweli ni ushindi mkubwa sana. Yaani ushindi mkubwa sana ambao ninauona mbunge wetu analeta Njombe. Kwa hiyo tumepanga mitaa yote, mitaa yote 9 itapata kilomita 1 isipokuwa mtaa wa Kambarage. Tumepanga ipate kilomita 2 kwa sababu ya mkubwa. Mtaa wa Kambarage ndio mtaa mkubwa hapa Njombe. Una wakazi 15,700. Kwa hiyo tukasema hapana, hawa wenzetu ni kama kata hivi, hawa wapewe kilomita 2. Kwa hiyo tunamshukuru sana Deo Mwanyika. Deo Mwanyika amekuwa akiagiza na kuahidi kitu, hajawahi kuangusha kata hii ya Njombe. Juzi tu ametuletea ushindi mkubwa wa mafuta lita 260 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa madarasa 7 pale sekondari ya Mabatini. Amelipa ile mafuta na greda limeshatengeneza na majengo yameshajengwa, sasa hivi tu kwenye lipo madarasa 7. Kwa hiyo nilitaka kusema tu kwamba huyu mbunge sio mbunge wa mchezo mchezo, ni mbunge ambaye anaongea maneno mawili matatu halafu anatenda matano. Ya tatu, mshukuru sana. Kwa hiyo wananchi wa Njombe, na tuliongea jana usiku na viongozi wenzangu wa mitaa mbalimbali kwamba jamani, leo hii kwa furaha kubwa tupokee hayo magreda, hiyo mitambo ya mheshimiwa mbunge ambayo inakuja kuhakikisha Njombe inakuwa ni mpya. Hapa tutakutana na wenyeviti wetu na watendaji ili tuonyeshe zile barabara ambazo tumependekeza ziweze kufunguka. Kwa kweli ni jambo ambalo Njombe inakuja kubadilika. Yaani ukipanda baskeli au pikipiki au gari hakuna mahali unakwama. Mbunge huyu yuko vizuri kwa sababu ukijumlisha bajeti ya halmashauri ambayo imepitishwa mwaka jana na mwaka huu, ukijumlisha miradi mikubwa ya tactics ambayo italeta lami kilomita 17 hapa mjini, mimi na hakika katika miji ya Tanzania wanaweza kuanza kusubiri kidogo wengine.